Online TV.
Tumeangalia zaidi manufaa ambayo teksi mtandao inaweza kuleta kwa jamii. Mimi napenda kusema tatizo letu wa Tanzania sio usafiri. Sisi ni Waswahili. Kwa nini najiita sisi ni Waswahili? Sisi ni jamii ambayo we are social. Tunaongea, tunafahamiana, hatubaguani, tunaaminiana. Wimbi la teksi mtandao limetoka magharibi na kuja kwetu kama lilivyokuwa. Lakini Esteban imetambua kwamba Tanzania au Afrika tatizo letu kubwa ni kuwa na sekta rasmi za kifedha ambazo zinaweza kurekod au kuweka miamala au kipato cha mtu kikawa kinaweza kuaminika na kumjengea mtu imani kwenye taasisi ambazo zinaweza kumwamini mtu yule anapohitaji kukua kimasilahi. Vile vile tukiangalia juhudi za serikali yetu, tuna tatizo vile vile la afya ambako serikali inajitahidi kuwa na bima ya afya kwa watu wote. Sisi tunasimama kifua mbele kusema kwamba tutakuwa ni kampuni ya kwanza kuwajali madereva wetu, kuwapatia bima ya afya wakati wakiendelea na kazi yao, na tunafanya hivyo kwa kushirikiana na NSSF. Kama mjuavyo, NSSF ina kampeni ya kuweka akiba ya uzeeni kwa wasiokuwa na ajira rasmi, ambayo inahitaji mtu asiyokuwa na ajira rasmi kuchangia shilingi 30,000 kwa mwezi kama contribution yake au mchango wake kwenye mfuko wa NSSF. Sisi tutawezesha kwenye mfumo wetu madereva wetu kuweza kuchangia hivyo, na sisi kama kampuni kwa madereva watakaopenda tunaongezea juu yake shilingi 22,200 ambayo itamwezesha dereva mwenzi na watoto wanne kupata bima ya afya. Wakati huo akiwa amefika umri ule ambao wote tutaenda, anaweza akawa na kitu ambacho tunapenda kusema anakula pensheni. Ndugu waandishi wa habari, hilo linaonyesha wazi kwamba Eazzy kama fintech ina address matatizo zaidi ya mtandao. Kwa kuangalia hilo pia tunajigamba na kusema kwamba tutakuwa ni kampuni ya kwanza ya teksi mtandao ambayo inawezesha abiria kufanya miamala yake ndani ya application. Ina maana mtu atapomaliza safari yake anaweza akalipia huduma ya usafiri kupitia huduma ya fedha ambayo yeye ameiamini kuweka hela yake. Ndugu waandishi wa habari, Esteban kwa bidhaa yake ya Eazzy haijaishia hapo. Tumesikia kilio cha madereva cha kuhitaji kupata malipo yao kadri ya kazi zao zinavyoenda. Kwa hiyo abiria anapomlipa dereva kwa kupitia muamala wa kidigitali, wakati huo huo dereva hela yake itaingia kwenye akaunti yake ya kidigitali aliyoichagua wakati anajisajili na mtandao.
Kwa majina naitwa Catherine Mohamed Rutenge, ni mkuu wa huduma za kibenki kidigitali kutoka CRDB Bank. Sisi kama CRDB Bank tunajipambanua kama benki kiongozi na ni benki ambayo iko pale kusaidia Watanzania wengi washiriki katika matukio mbalimbali ya kiuchumi na kifedha.
Kwa Kiingereza inaitwa financial inclusion. Na CRDB tunafanya kazi na wadau mbalimbali ambao wao wanakwenda kutatua matatizo yaliyoko kwenye jamii zetu kwa kila siku. So kuna vitu ambavyo tunaweza tukawa tunafanya moja kwa moja, lakini kuna vitu ambavyo tunapata partners ambao tunawaona kabisa wakiwa na malengo makubwa ya kufikia jamii ya Mtanzania, na sisi kwa sababu ni benki ya Kitanzania na benki kubwa, tuko pale kuhakikisha kwamba jamii yetu ya Kitanzania inapata fursa ambazo imekuwa ikizikosa kwa muda mrefu. Lakini pia hili ni zaidi ya teksi kimtandao, sisi tunalichukulia kama ni fursa ya jamii pia kupata ajira kwa vijana wetu, lakini pia kushiriki kiuchumi kwa kupata mikopo. Na ndio maana tunawashauri Watanzania watakaoungana na IZZE kuhakikisha kwamba wanashiriki pia na CRDB, wanafungua akaunti na CRDB, lakini muhimu zaidi wanapokea malipo yao kwa kutumia huduma zetu kama za Lipa Hapa, lakini pia kuna kadi, wafanye huduma zao kimtandao.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.